Wachezaji wataingia pale pale. Gari kubwa inaingia pale na wachezaji wanashuka pale pale. Na ndio tunataka tuone mpira namna hiyo. Tusione mazabi mazabi hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwashauri kwanza warudi, yani warudi kwenye benchi la ufundi, wamekosea wapi? Waachane na imani za kishirikina. Hizi imani zitapeka pabaya. Yaani hizi imani zinaenda kuiua brand ya Yanga kwenye mashindano makubwa haya. Kwa sababu wanajitoa ufahamu, lakini kwenye mashindano makubwa hapa itaonekana mbivu na mbichi. Haya ya tarehe 27. Mwanza Libenge atamwacha hapa Libenge.
Bwana Mwaipaya, wakati ligi inaanza yalizungumzwa mengi kweli kweli, baadhi ya makocha zikitolewa takwimu kwamba wapo ambao hawatokula yule jogoo wa Krismasi wakiwa ndani ya Tanzania.
Yeah.
Kwa kweli unadhani hili linaweza likatokea kwa mtani?
Inaweza ikatokea.
Kwa nini?
Kwa sababu pressure, yani pressure imekuwa kubwa sana.
Fadlu anabaki.
Kwanza watu wanalaumu kwanza eti kwa nini Ibrahim Banka baada ya kupata kadi nyekundu ndio ukuta Yanga umebomoka. Tulivyokuwa tunawaambia sisi tunasajili vijana miaka 17, miaka 20, miaka 20 ngapi, walikuwa wanatubeza kwamba vijana wa shule. Lakini sisi tulikuwa tunaangalia damu changa na tulikuwa tunaangalia uimara wa wachezaji wetu, umesikia, kuto kuumia umia. Umeelewa? Unaenda kumchukua ile yani ile boka si. Ile boka ile ni majeruhi kibao. Yaani gari la mkaa. Tripu shamba, tripu garage. Sasa ndio hiyo na kinachowakuta hicho. Ndio kinachowakuta. Tripu shamba, tripu garage. Na vile vile labda kwa faida ya watazamaji kwamba hata ukuta wao ule yani kina Banka, kina nani, kina nani, kina nani walikuwa wanacheza yani marefari tu walikuwa kofia sana. Lakini kama hizi mechi wangezikosa zamani sana hizi. Hizi kama kadi nyekundu wangechukua sana kadi nyekundu. Kwa sababu kija kumwangalia nani? Ibrahim Banka. Uchezaji wake wa nguvu. Sasa uchezaji wake wa nguvu lakini inakuwa shida. Na vile vile yani ukiona yani nani Michael Gamondi amefukuzwa katika klabu ya Yanga, labda huenda ikawa kwa mimi hapa, mimi ni mfanyabiashara.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara. Alichofanya Michael Gamondi na wachezaji wa akiba katika mechi ile ya Azam, uwanja wa Azam, baada ya kufungwa lile goli lile, na labda kuona kama sitofahamu kama yani wakaa kama wanajua wanaona kama refa ana nani, yani haeleweki, walifanya tukio moja ambalo yani ile tukio lilikuwa ni yani ni la kinidhamu zaidi, umeelewa? Walipiga maji saa yani walimwaga maji, wakakanyaga chupa za yani za maji ya GSM lile pale. Kama kwa mimi mfanya biashara, mimi lazima nitoe adhabu, ni muadhibu, kwa sababu mimi nagaramia gharama yangu kubwa zaidi. Kwanza kutengeneza tu chupa peke yake gharama kubwa zaidi, ni brand kubwa, na wewe ndio unatakiwa wewe uibrand ile brand ambayo nikupa mimi, tayari pale biashara inatangazika.
Brandi.
Lakini sasa ile kosa lake lile kuja na kupiga piga chupa pale, ule ni utovu wa nidhamu na uharibifu wa brand ya mtu. Kwa hiyo kwa kosa yani hicho ndio naanza, yani naona kabisa yani na nguvu kubwa sana ya kumuondoa itakuwa hapo, na mimi ndaiunga mkono 100% kwa sababu maji ndio anakulipa wewe mshahara, maji hayo mpaka juisi.
Kwa hicho ndio kinamuondoa yeye.
Kwani mimi nakupa mfano mdogo kwa sababu ili watu wapate faida, umeelewa? Kwani Mohamed Dewji hivi unaona nani juisi za Mohamed Dewji nani zinatangazwa katika TV? Na kuulizeni nyinyi hapa waandishi wa habari. Juisi za Mohamed Dewji, maji ya Mohamed Dewji zinatangazwa katika TV? Hakuna tangazo la aina yote. Yeye tangazo lake kaliweka katika nani, jezi ya klabu ya Simba ndio inamtangazia. Yeye tangazo lake akinywa juisi ile nani msia nani Jean Charles Ahoua ndio nani meleji yake inapatikana pale. Si umeelewa? Akinywa maji yale Steven Mukwala, maji ya Mohamed Dewji pale yana nani biashara inajibu. Lakini watu wa Yanga yani hao wachezaji wa Yanga takiwa wapate akili. Yaani wafundishwe, unakuja katika timu kubwa, timu inakuwa na brand nyingi zaidi, tuna biashara nyingi zaidi. Lazima utii masharti ya klabu yetu, lakini wamewaachia kwa sababu injinia akafanya marafiki, wanaoja kumuumbua kwa tajiri pale. Sasa ule ni udhalilishaji ule.
Nikushukuru sana.
Asante, karibu sana.